Wamepoteza familia zao, kazi na ndoto zao, sio kwa mapenzi yao, bali tatizo la afya ya akili. Wakati ulimwengu umewatelekeza, shujaa huyu ambaye ni mama ameamua kusimama nao. Karibu katika Jamvi la Pwani hii leo tukiwa tunaangazia safari yao ya matumaini.
Tatizo la afya ya akili huchangiwa pakubwa na kujeruhiwa kwa akili na hupelekea kudhoofika kiafya. Kulingana na shirika la WHO, asilimia 13 ya maradhi nchini husababishwa na janga hili, huku wengi wakinasibisha maradhi haya na dhana potovu, wakati wengi huwapita bila kuwatizama walioathirika na janga hili na kuwaita machizi. Shujaa huyu almaarufu Mama Amina huwatafuta na kuwapeleka kwenye hospitali yake ambayo huwatibu na kurejea kwenye hali yao ya awali.
Tangu nianzane na hawa wagonjwa ni 17 years. Kwa hivyo sasa nimejua huo ugonjwa vizuri sana na type ya ugonjwa wote na matibabu. Imefika mahali mimi na daktari sasa ni kama hatuna tofauti, kwa sababu kile naweza kuadvise ndio daktari anaweza kukuadvise.
Maradhi haya yana vyanzo vingi ikiwemo msongo wa mawazo na mihadarati.
Tunatibu maradhi ya akili. Maradhi ya akili ambayo yanaletwa na, naweza kusema mambo tofauti tofauti. Manake maradhi ya akili mara nyingi inaweza kuwa labda umetumia kitu kikakudhuru, inaweza kuwa ni malaria, inaweza kuwa ulizaliwa nayo, inaweza kuwa ni ya ukoo.
Kulingana na Mama Amina, wengi wanaotopea kwenye janga hili huwa ni watu waliotoka kwenye familia maskini au hata kukosa wazazi.
Nilikutana na msichana akiwa uchi na nikafeel kama mwanamke na nikaona kuna umuhimu wa kumsaidia na nikamchukua kumpeleka Port Reitz na akatibiwa, lakini alipopona nikajua kwamba ni maskini, ni mtoto wa maskini. Maana nilipomregesha nyumbani ndio nilipata ule umaskini uko katika hali gani, na ikanitia uchungu sana kulingana na mzazi wake alikuwa ni kipofu, haoni na hangeweza kugharamia matibabu kama yale.
Baadhi yao walikuwa na kazi, familia na mali, lakini janga hili likawa sababu ya kupoteza kila kitu. Ila kupitia msaada wa mama huyu, baadhi yao wameweza kupata mwanga wa kurudi kwenye maisha yao ya awali.
Hali yangu ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya sana. Siwezi nikasema, but hali yangu ilikuwa mbaya sana. Mpaka ikafika wakati mimi niliona tu naweza kufa. Lakini kulingana na vile Mama Amina alinichukua mpaka wa leo niko vizuri sana. Amenichukua kama mtoto wake, kama bodyguard wake, na naendelea vizuri sana.
Kama ilivyo ada, kila binadamu hujaliwa kipaji alichopewa na Maulana. Baada ya kutibiwa, mama huyu hutambua vipaji vyao na kuwashughulisha ipasavyo ili kufanyiwa tathmini ya utimamu. Vilevile ikiwa ni njia ya kujitafutia riziki kabla ya kuukabili tena ulimwengu.
Mama Amina alinipata street, akanichukua, akanisaidia, nashukuru sana. Na kwa hapa ninajifunza kinyozi, nimejifunza kinyozi, na ningetamani nikitoka hapa niende nikaanzishe kazi yangu na niendelee na maisha yangu.
Kazi yake sio rahisi, mara nyingi hukumbana na upinzani, kejeli na kupewa majina kila aina. Kulingana naye, upinzani huo haumkatishi tamaa ya kiu yake ya kuwanasua waliopoteza mwelekeo maishani, bali humpa motisha hata zaidi.
Wanasema kwamba mimi labda siko normal kwa sababu how comes kwamba naenda barabarani na naongea naye mpaka yuanisikiza namchukua. Wengine wanasema labda anataka, kuna vitu anataka kutoka kwa wale, labda anatafuta utajiri. Itikadi zimekuwa nyingi. Wengine pia washasema labda mi pia akili zangu haziko sawa, ndio maana nasikizana na watu kama wale. Lakini hayo nasema ni mambo ya kawaida. Mimi sifuati. Mimi nafuata kile ninaona ambacho hichi nikifanya kitakuwa na impact katika jamii na kitasaidia jamii. So hayo siangalii, mimi nina focus kuhakikisha kwamba wagonjwa kama wale ni watoto wangu. Nimekubali nikiitwa mama wa wale wandazimu, nimekubali mama wa machizi, nimekubali majina yote nimepewa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hao wanaoitwa hao majina ni binadamu wenzangu, si wanyama. Nashukuru, na hata pia wangekuwa wanyama pia ni katika njia ya kusaidia.
Katika ulimwengu uliojaa ukatili, Wapo wanaoamini kuwa binadamu hawezi kutupwa kama takataka. Bi Amina amewahimiza wanajamii kutokata tamaa na wapendwa wao walio na tatizo hili, kwani kila binadamu anastahili upendo.
Tuache, nazungumza na wananchi, tuache itikadi kwamba ni uchawi, huyu anataka kusomewa, huyu anataka kufanywa nini. Tupeleke watoto kwa matibabu. Kwa hivyo ile kusema kwamba huyu amerogwa, huyu amesomewa albadiri, tuacheni zile itikadi nyingi, tutafute matibabu. Na pia kwa upande wa KBC wazidi kuangazia hili jambo, kwa sababu kiko saa hizi liko vibaya zaidi, kwa sababu ukiangalia senta ni hii Kenya mzima, hakuna senta ambayo inabeba wagonjwa barabarani, inawatibu, inawatia college, wanaweza kujiendeleza bila ya malipo, hakuna. Hii ndio senta peke yake. Na la kufurahisha zaidi ni kwamba in East Africa, Uganda wakija wanasema hawajaona senta kama hii Tanzania. Kwa hivyo KBC izidi kutuangazia ili tuweze kupata ufadhili na msaada, kwa sababu sasa nikiwa hapo nina feel kwamba Likoni, labda ningekuwa Likoni pia nikasaidia watu wa Likoni, labda ningekuwa eneo jingine tena, lakini kwa sababu nguvu ni chache nimebakia sehemu moja. Lakini the more wanaangazia, labda kuna mtu anaweza kusema mimi niko sehemu fulani, huyu mama anaweza kuja hapa aone kama anaweza anzisha center kama hii. Kwa hivyo nikipata sehemu mtu labda ametoa pia ya kusaidia, naenda. Naweza enda na nijenge nyingine sehemu tofauti ili iweze kusaidia, ili isaidiane na hii pia.
Vilevile ameitaka serikali kumshika mkono na kumpa nafasi ya kuwasilisha hoja kuhusu janga hili bungeni.
Lakini leo Kenya nzima inajua Mama Amina Abdalla anafanya nini. So iwapo mimi mwenyewe nitakuwa ndani ya bunge na nizungumze hili jambo, basi Kenya nzima itakuwa inasikiza, kwa sababu nitalifungua kiuwazi, si vile ambavyo, si sheria ambayo itakuwa ati nitakwenda tu niweke, hapana. Nitaifungua kiuwazi na nitataka lile bunge pia, wale wabunge wenyewe waje hapa tufanye benchmarking na wao, nifungue zile siri zote za wale wagonjwa na wanaoyapitia, wajionee kama viongozi, maanake wao pia ni wazazi. Baada ya hapo sasa nikirudi tena bungeni kwenda kulizungumza tena mara ya pili, watakuwa wameelewa kila kitu kile kinapoendelea.
Wagonjwa wenye tatizo la afya ya akili hawapaswi kudharauliwa, bali wanahitaji upendo na nafasi ya pili katika maisha yao.
Wasikate tamaa, kwa sababu kwanza mimi nimezoea kuchukua wale wagonjwa ambao wameugua miaka mabarabarani na nikapambana nao mpaka akarudi mwanamume na akafanya kazi. Wacha yule wako nyumbani ati miezi 6 ama mwaka mmoja unakata tamaa. Usikate tamaa. Hali ikifikia hali kama hiyo, tafuta watu ambao wana ujuzi na mtoto kama yule. Kama sasa hivi tunavyozungumza tayari kuna mtoto wa secondary ameletwa yuko hapa ndani. Kuna mtoto wa college saizi ako hapa ndani. Lakini hawajakata tamaa. Na ukiangalia kwamba ni mtoto ambaye kutoka standard 8 hiyo shida ilianza. Nikapambana mpaka akasettle akaanza form 1. Akifika form 2 imerudi tena. Nikapambana naye nikamsimamisha kusoma akapona. Akarudi form 3 na form 4 na akapata B. Na ako na huu ugonjwa. Na wengine ambao pia wamekuwa hapa wakimaliza wakishapona na warudisha shule, wanaenda wanakali exam. In fact, students karibu watatu wa secondary wamekuwa hapa na wamepata B. So mzazi asikate tamaa, apambane wakati relapse imeingia ama wakati mtoto unajua alikula kitu, pambana na hiyo hali. Sisi tuko hapa, Potrizi iko, mahospitali saizi yako, pambana na huyo mtoto, hakikishe kwamba anapata treatment.
Hili ni Jamvi la Pwani na mimi ni Fahima Ramadhan.